Ubaya una mwisho wake. Huenda ikawa umefanyiwa ubaya katika ndoa, kazini kwako, kwa biashara yako, kwa mbari yako, lakini jua ubaya una mwisho wake. Unapoanza kufanyiwa ubaya, ni jambo la kuvunja moyo, la kukatisha tamaa na kusikitisha sana. Lakini kwa kuwa ubaya una mwisho wake, Mungu wakati mwingine huruhusu mabaya yatupate kwa sababu zake. Katika kipindi tunapofanyiwa mabaya, hatuwezi kuelewa, ila Mungu anaelewa. Lakini sisi wanadamu tusikose kujua ya kwamba ule ubaya tunaotendewa, Mungu ana uwezo wa kuukomesha. Ndiyo tunasema ubaya una mwisho wake, maana Mungu hakutuumba tutende mabaya. Lakini tena wako watu wakajifanya kuwa wabaya kwa wengine. Je, katika ubaya unapotendewa, wewe unamkimbilia nani? Wende ikawa ukajilinda kwa nguvu za giza, kwa kushiriki ushirikina, lakini kumbuka maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, na Mungu hutulinda na mabaya siku zote. Mungu akusaidie wewe na mimi tukajue ubaya upo, lakini upo na kikomo chake.